Wakati tunachimba dhahabu na kuwaza dhahabu, kitu gani mbadala ambacho tunaangalia miaka 15 20 ijayo hiki hakiwezi kuyumba? Akija mtu anataka kufanya hiyo kazi, sisi tu facilitate kuliko kudhibiti. Ubaya wa shirika la serikali ambayo ni shirika la umma, mnatawaliwa na sheria ambazo sheria nyingine ni za udhibiti kuliko za kibiashara. Kwa mfano, changamoto kubwa tulionayo kwenye shirika letu, ikitokea leo mtambo wako umeharibika, kuna spare inatakiwa kununuliwa. Spare hiyo ni ya milioni 20 kwa mfano. Hauwezi kutoka huko na milioni 20 ukaenda kununua ukaja kufix. Kwa nini? Sababu lazima upitie process ya manunuzi. Utangaze tenda siku 14. Umepewa tenda ya kudrill ya mtu amekupa target ndani ya siku 30 umemaliza. Tenda tu yenyewe inakula siku 14. Ukimaliza hiyo uselect bidders, uunde board ya tenda. Mkimaliza humo mfanye evaluation. Mkimaliza evaluation mtoe offer letter. Mkitoa offer letter, mtu mmoja aliyekuwa amebidi na yeye mle ndani ana malalamiko yake aandike kutokuridhishwa, mpeleke PPRA. PPRA ya review aseme huyu ndio anastahili, muendelee. Nani anakuambia biashara inaweza kufanya biashara kwa staili? Wakati umepata kazi ya kudrill pale GGM, kuna capital drill. Yeye spare inaharibika tap mara moja, imeagizwa either ni South Africa, Dar es Salaam, mahali popote, kesho imefungwa, mzigo unapigwa. Nani atakupa kazi kesho yake? How do you navigate kutoka kwenye mazingira kama hayo bila kuvunja sheria, lakini kwa kuwa wabunifu? Lazima bodi hii imsaidie management kufikiri, kuona ni kitu gani mnaweza kufanya. Inawezekana nina majibu lakini siwezi kuyasema hapa. Ni kazi yenu bodi kwenda kufikiri kufanya hivyo. Bodi, kama ambavyo waziri, nikimaliza kazi leo ya kuzindua, ninabakiza kazi moja tu ya ufuatiliaji, sio ya usimamizi. Ya usimamizi nampa mwenyekiti, na mwenyekiti kazi yako ni kusimamia management. Bodi ikikosea siku moja ikajigeuza management, management inalala usingizi kusubiri maelekezo. Na tunao ugonjwa ndani ya baadhi ya watu humu ndani, sitaki kusema mahali pengine, ugonjwa tulionao ni wa kusubiri kutumwa kuliko kujituma. Yaani unaona jambo fulani haliendi sawa, lakini unasubiri utumwe na mtu ndio ulifanyie kazi. Board, ifanyeni management yenu ifanye kazi yenyewe kwa nguvu zake zote, mfanye kumonitor mambo yote ya kisera, ya mambo yote ya kimkakati ya shirika ili shirika hili liweze kwenda mbele. Yaani shirika hili na ukubwa wake wote wanaolisimamia wakurugenzi kwa niaba ya Watanzania, sisi na mimi nikiwemo, ni nyie watu 9 chini ya mwenyekiti wenu Afande Madhubuti Meja Jenerali mstaafu Isamuhyo. Kafanyeni kazi zenu professionally. Management, fanyeni kazi, jitumeni. Na mimi nataka niwahakikishieni kwamba hakuna mtu aliyekamilika. Tuna changamoto moja ya kuona labda fulani ndo angefaa kuwa fulani. Usihangaike na hiyo. Shughulika na kadogo ambako Mungu amekupa. Na Mungu alivyo wa ajabu, ukiwa mwaminifu katika kidogo anakupa na kikubwa. Na Mungu alivyo wa ajabu, ukitamani kikubwa ukapitiliza, Mungu waga na kawaida anakupa, alafu kinakufia kabisa. Nimeona wengi walitamani vya watu, Mungu akawapa, wakadhalilika, hawakusimama tena. Inawezekana unatamani kuwa HR kama Deus. Mungu aliyemfanya Deus kuwa HR, mheshimu hivyo hivyo. Mpe ushirikiano. Halafu kaa kwenye kaeneo kako hako, kafanye kawe kazuri. Ukipewa kazi, hata kama umepewa kazi ya kutunza jalala, la kwako lifanye jalala safi. Watu wakija waseme jalala, kazi yenyewe itasema. Ndio maana mwenyekiti na naibu waziri mnavyosema iwe New STAMICO, mimi I don't bother names. Unaweza ukaita Mwase Mining Corporation, lakini kama haina matokeo inakusaidia nini? New STAMICO itaonekana kwa matokeo yake. Inazalisha, inaleta faida, inatoa gawio. Mtu yoyote atasema kwa kweli hii ni New STAMICO. Wanadamu wako hivyo, wanatamani nomenclature mpya. Ukipata hela kidogo unatamani uitwe Papa Mukuru. Wanadamu wako hivyo, wanapenda majina mapya. Lakini Ukiwa na hela watu watajua tu ni Papa Mukuru hata kama hujiiti. So New STAMICO ipo, mimi naiona na Watanzania wanaiona, na ni matarajio ya Watanzania kwamba mtaifanya kuwa New STAMICO, itabaki kuwa New STAMICO. Kwa sababu kadri mnavyoendelea kufanya kazi, leo tutajiita New STAMICO. Kesho mkiperform vizuri tutasema New New STAMICO. Baada ya mwaka tunasema New New Modern STAMICO. Baadaye how many names do we bear to have? Kazi zenu ziwatangaze, kazi zenu zijitetee. Mwacheni mtu anayesema lolote, lakini kazi zenu zijitetee. Kama hawaliamini shirika, wataamini kazi zenu. Kuna wakati fulani Yesu aligundua watu hawanielewi. Akaambia, lakini jamani, basi hamniamini mimi, simuamini hata kazi zangu hizi. Zipi? Nimefufua wafu wenu. Hamkuwa na msosi hapa, nimeteremsha mikate, mmekula, mmeshiba. Basi hamkuona hata natembea juu ya maji. Nyie watu mbona hamueleweki? Kama hamnipendi mimi, basi kazi zangu hizi. Na nyie mseme hivyo. Inawezekana kuna mtu kwa historia ya STAMICO haipendi STAMICO. Basi mpeni kitu cha kusema kwamba STAMICO ni New STAMICO. Na hilo linawezekana. Mumtangulize Mungu, mumuombe Mungu, muheshimiane, mpendane, you build a family. Jengeni familia. Na mimi nawaambieni STAMICO management mnayo potential kubwa ya kulifanya hili shirika likawa mfano duniani. Sio Afrika, duniani. Inawezekana. Na mtendaji wa STAMICO, achana na biashara ya kuwafanya watu kujifunza biashara kwa kuangalia wachimbaji wadogo wa hapa. Kuweni na muda, bodi yenyewe iende jifunze, tafuteni State Mining Corporation iliyofanikiwa, sijui Afrika ni ipi. Nendeni mkajiulize wanafanyaje. Mimi am very boastful na shirika hili kabisa, kwa sababu ninaona lina mambo mazuri yanakuja. Ninaanza kuona na watu wanaotamani kuhamia STAMICO. Tulikotoka, mwenyekiti, mtu akigombana na katibu mkuu anahamishwa wizarani, anakopelekwa ni wapi Mama Yumbilo? STAMICO. Likageuka kuwa eneo dumping area, watu waliogombana na viongozi wako pale. Mpe mtu access ya kuheshimu. Na mimi nikueleze, mwanadamu akijua humsumbui, anakuheshimu. Anakuheshimu. Achana na urasimu, usiombe rushwa, mheshimu. Halafu siku ukimwambia sitaki hiki, atakuchukia, lakini mwana anasema this man is genuine. Watabaki tu wachongaji, maana kuna wabongo wachongaji. Wao kazi yao, anadhani angekuwa MD angeiba hivi, anaamini na wewe unaiba hivyo. Usimjali huyo. Hao Yesu aliwaacha, walikuwepo wengi. Akawahubiri miaka 33, akasema naenda kwa Baba. Aligundua nikikaa na hawa tutapigana ngumi. So nawaeleza haya management, tunawategemea sana. Tunawategemea sana. Jijengeni ndani, shirikianeni ndani, fanyeni kazi kwa pamoja. Ninyi ni shirika la umma. Ninatamani siku ya kitwa mashirika ya umma yanayofanya vizuri, wakati yanatajwa jina la STAMICO liwe pale juu la kwanza linatajwa. Ninatamani siku tunaenda kutoa magawio, jina la STAMICO liwe na dam check linaenda kutoa gawio. Ninatamani siku tunasema serikali itengeneze ajira, STAMICO asimame asema nimetengeneza ajira kiasi hiki. Ninatamani siku tunasema STAMICO alete maduhuli ya serikali, msimame kwa ujasiri na kusema tumeleta mabilioni haya serikalini. Mkifanya hivyo, shirika hili litaheshimika, Watanzania watawaheshimu, na rais aliyetupa imani hii, Mama Samia Suluhu Hassan, atafurahi na kuona kwamba ameweka watu wa kumsaidia kazi zake. Maana hizi kazi sio zetu, ni kazi zake. Kosa tunalolifanya ni kuzigeuza hizi kazi kuziona ni za kwako. Siku ukiona kazi ya serikali ni mali yako, you are doomed. Ifanye kama ya kwako, lakini kwenye akili ukijua kuna siku hapa mimi nitatoka, watakuja wengine.